Nataka tuongee kidogo sana kuhusiana na maumivu haya ya usiku huu kwa mashabiki wa Barcelona. Mlikuwa wanasema mlikuwa ni the favorites, watu walikuwa wanajua tu leo yani ni kitonga. Matokeo yamekuwaje kwako, yamekushangazaje?
Kwanza mimi amenishangaza sana kuanzia lile goli la kwanza lilivyoingia pale, lakini Barcelona leo pia nilishtuka jinsi tokea wameanza kucheza mpira. Liverpool walicheza kama dakika 10 hivi bila Barcelona kucheza mpira wowote yani. Ni kitu ambacho kwa kweli kilinifanya niwe worried na nikasema kama itaendelea hivi basi tutafungwa vizuri tu, na kwa kweli Liver wakafanya vice versa kile kitu ambacho walifanya kule Nou Camp. Kwa kweli mwanzo yani imenishangaza sana, lakini Liver ni timu bora na wameweza kufanya kitu tukapata matokeo.
Okay. Leo Messi vipi? Maana katika mechi iliyopita alikuwa hero. Leo vipi bwana?
Messi still ni hero kusema kweli, lakini timu ndio maana inaitwaga football team, si ya mtu mmoja, lakini ameplay part yake. Lakini hii wamekutana sasa na watu the best ambao wameweza kuweka mipango na wakamfikiria kwamba tutakuwa tunacheza na Messi leo. Kwa hiyo ilibidi watu wengine sasa wamsaidie, kina Suarez, kina Rakitic, wakina Coutinho.
Okay.
Coutinho leo nilitegemea atafanya ataplay part kubwa sana, lakini ndio hivyo, huwezi ukacheza na timu best ukategemea mchezaji mmoja. Kwa hiyo Messi ameplay part yake, lakini ndio hivyo tena.
Unahisi alikuwa anakabwa sana huko nyuma na mabeki au vipi?
No, kwa kweli Messi sidhani kama alikabwa, lakini leo in all Liverpool hawakuwaruhusu Barcelona wacheze mpira, ingawa waliwaruhusu wacheze pasi zao, na ni kitu ambacho basi ni makosa.
Mm.
Unajua mimi nafuatilia sana mpira.
Yeah, na ni mchezaji pia wewe.
Zamani Barcelona walikuwa wanapossess sana, lakini hawakufanikiwa kufika mbali, yaani misimu kama miwili iliyopita.
Mm.
Kwa hiyo wakamleta yule kocha Valverde ili abadilishe kidogo, alete defense, alafu wao wanacheza counter attack na vitu kama hivyo. Liverpool kule walipokuwa kwenye camp, Barcelona waliwacha Liverpool wa possess mpira ili wenyewe wacheza counter attack wakapata magoli. Leo Liverpool wamegeuza, wamewacha Barcelona wacheze pasi wenyewe wapate magoli yale ya chapuchapu yale tap, mnashangaa shangaa watu wanafunga.
Ah,
Kwa hiyo ni kitu cha kimpira, na kocha Klopp leo amefanya kazi yake vizuri sana
okay.
Kabla ya hapo watu wengi walikuwa na mawazo kuhusu Liverpool kwamba leo kwa sababu Mohamed Salah hakuwepo uwanjani, alikuwa majeruhi, wakahisi kwamba leo Liverpool watakuwa mdebwedo. Nadhani hiyo ni surprise nyingine pia,
kimpira. Hiyo inaweza ikawa chanya au nini, anasema yani positive na negative. Yani kwa mfano Messi asingekuwepo, huenda Barcelona wangeperform vizuri.
Yeah.
wangekaza zaidi, sio?
Sinaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo ndo kilichotokea. Liverpool ni kama Mungu amewaona kile kitendo cha Salah na Firmino mastraika wao, kwa hiyo ikawaweka Barcelona kwenye comfort kwamba shughuli imeisha hii.
Okay.
Kumbe kuna watu wana njaa, wamekaa nje msimu mzima kama wakina Origi, wakina Shaqiri.
Hata mlichokiona amwamini mlichokiona.
Hatari. Hatuamini kwa kweli, hata mimi mpaka sasa hivi siamini, lakini kwa sababu mimi ni mtu napenda mpira najikaza tu na lakini ni shughuli kwa kweli, hata mimi yani nimeshangaa goli
Eh, au si bila patupu.
4-0 na Messi ndani, yani Barcelona wametimia.
Haki ya nani?
Jamani.
Kuna mtu anasema uchawi upo.
Lakini hii kwa sisi tunaangalia jicho fulani hivi ni kwamba Valverde tu alikosa mpango, aliwaruhusu Liverpool wafanye kile kitu ambacho kocha wao amewaambia.
Eh.
Kwa hiyo hawakuangalia wenyewe, walikuwa wanajua tu Hapa tukifunga kigoli kimoja tu tunaharibu utaratibu.
Okay.
Lakini kwa hiyo wangeangalia tokea mwanzo, kwa kweli tungekuwa na matokeo mengine, lakini nadhani ile ku relax imetukosti au sio?
Yeah.
Tutafanyaje tena msimu ujao?
Hamna namna. Usiku huu vipi, usingizi utakuja kweli? Maana kuna watu washasema hapa walali.
Hapa napigiwa simu kibao. Kuna posti yangu ile niliyoiposti ile wiki iliyopita ile, nilikuwa nataka ni archive, lakini
Eh, washakuwahi.
wameniwahi bwana. Niliandika eti mlizani hii ni Cardiff, sijui nilisema Watford.
Eh.
Ile nikasema Liverpool mlizani nacheza na Watford. Leo kuna mtu bwana akanikumbushia hapa kwenye comment. Ehe.
I see. Mtu mwingine ambaye nadhani ana hali ngumu sasa hivi ni Manara, maana Manara maana yeye alisema kwamba Liverpool ikishinda anahamia Yanga.
Sijui itakuwaje.
Itakuwa si tunamsaidiaje?
Yaani wewe lakini vipi Sky?
Ah, mimi niko neutral, mimi niko neutral.
Wewe uko wapi?
Yaani mimi nawahurumia tu.
Sky bwana.
Yeah, kweli.
Wewe utakuwa Man U wewe.
Mimi na observe tu. Ah, la, hapana. Mimi na observe tu, yani mnavyoumia nawapa pole basi.
Sema mambo ya mpira yanaumiza sana. Jamani.
Da, see, poleni sana bwana.
Pigo kipigo 4. Fanyaje lakini? Na Messi wetu.
Haki ya nani? Watu naona, unaona zile meme watu wanamweka Messi kanenepa vile.
Yeah.
Kutaniwa kama kote.
Lakini Messi nadhani ameplay, yani mimi simlaumu Messi kabisa.
Hey,
Ni hata leo kacheza vizuri tu, kaplay part yake na amemaliza.
okay.
Kwa hiyo as a team ilibidi sasa ifanye na yenyewe.
Okay.
Kwa ndio hivyo tu, nadhani Barcelona inahitaji msaada tena next season, maana Messi naye wao wanajua watu wamecheza kwa muda mrefu sana.
Mm.
Yeye na Ronaldo wamekuwa wakiongoza wakiwa wanaligi kwenye hii mpira miaka 10 sasa 11.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani wanaelekea na wenyewe kipindi tunahitaji wakina Messi wengine.
Yeah.
Hata Barcelona pia wenyewe wana kibarua kigumu next season.
Okay.
Wabadilishe kidogo nani kikosi.
Kabisa, kabisa. Kabisa.
Da bana, Nahreel, nashukuru sana bwana kwa time yako, nimekupigia usiku huu lakini nikajua tu utakuwa bado unasikilizia maumivu ya kipigo.
Haina noma. Haina noma.
Basi usiku mwema bwana.
Aisee, nashukuru sana.
Poa poa kaka.